Jua safari ya Sara na Yona akieleza huiona kama filamu. Asiyejua safari ya Sara na Yona akieleza huiona kama filamu. Tambua dondoo hii. Haya ni maneno ya Dina, anamwambia Kiwa. Walikuwa nyumbani kwake Dina na walikuwa wakizungumzia maisha ya awali ya Sara na Yona. Lakini ni kwamba Kiwa alikuwa ameuliza mamake ikiwa watoto ambao wanao ni damu yao au la. Alafu swali lingine ni mbinu inayojitokeza pale kuna tashbihi uiona kama filamu. Pia asiyejua safari ya Yona, Sara na Yona kielezo. Safari pale ni jazanda ya jinsi maisha ya Sara na Yona yamelinganishwa na safari. Pale neno safari limetumiwa kimafumbo. Alafu sifa za msemewa. Msemewa ni Kiwa, mwanzo ni mdadisi. Nasema vipi hivyo? Uliza ana nini naye amebarikiwa na watoto wenye akili nzuri. Uliza Yona anaingilia wapi? Mamake alipotaja neno Yona, ila hali muktadha wa maongezi yao ulikuwa ni kuhusiana na Sara. Pia tunamuona kama mdaku, anataka kujua zaidi kuhusu maisha yake Sara. Kama mng'amuzi wa mambo pale anapogundua kwamba ardhi ya sasa haipo ili kuweza kuzalisha chakula. Pia tunamuona pale anaposema dunia ya leo haithamini kimo, inathamini akili. Tunamuona kama mwenye busara na hekima. Umuhimu wa msemaji wa maneno yale ambaye ni Dina, naona umuhimu wake mwanzo ametumiwa kuendeleza maudhui ya ulezi mwema. Amelea watoto wake akiwemo Kiwa vizuri hivi kwamba anaweza kuwapikia. Ametumiwa kuendeleza ploti, kwani anatumiwa kutuonyesha maisha ya awali ya Sara na Yona kupitia kisengere nyuma. Pia ametumiwa kukuza mbinu ya mdokezo. Kwa mfano, nilikuwa nasema dukuduku, ninasema dukuduku kutokana na kule kukatwa kalima, ndivyo ndivyo. Hayakuishia hapo. Baada ya ile mvua ya baraka iliyowanyea, watu walianza tena kusema kuwa hawana mtoto wa kiume. Pia tunamuona ametumiwa kuonyesha sifa za wahusika wengine kama vile Yona ambaye alikuwa ni mlevi, ambaye ni tunamuona akiwa ni mvumilivu na kuvumilia kule kusema kwamba ni mgumba. Pia ametumiwa kudokeza maudhui ya taasubi za kiume pale anapomwambia Kiwa kwamba wakati mwingine yeye na mmewe wameitwa wagumba, japo shoka la ugumba limemwangukia yeye zaidi kuliko mwenziwe. Hivyo tunaona kwamba mwanamke aliweza kutwezwa zaidi kwa sababu ya kutoweza kupata watoto. Basi anapewa lalama kuliko mwanaume. Tumiwa kuendeleza mbinu ya tashbih pale anaposema ni kama msafiri katika jangwa. Pia.
Pia ametumiwa kuendeleza maudhui ya ujirani mwema hivi kwamba alikuwa ametumiwa ujumbe aende kumsaidia Sara kwa mapishi. Ametumiwa kuendeleza maudhui ya mila, kwa mfano pale anaposema yaani amesema mengi siku nyingi kama ilivyo ada katika jamii nyingi za Kiafrika. Hivyo tunaona kwamba ilikuwa ni kawaida watu kuwazungumzia wenzao kwamba ambaye angerithi ni mtoto wa kiume, na hivyo basi watu wakawa wanamshinikiza Yona aweze kuoa mke atakayemzalia watoto wa kiume, kwa sababu kulingana nao Sara alikuwa ameshindwa. Pia tunadokezewa kupitia kwa Dina mbinu ya methali pale anaposema baada ya dhiki faraja. Hadi wakati mwingine, imekuwa ni nahodha wako Bi Kerubo. Kwa heri.